Parapanda itapigwa, itapigwa. Baba
Atatawala ni mhukumu wake, na wakati ambapo atakuwa akifanya hukumu yake itakuwa ni hukumu ambayo haitakuwa na mapendeleo yoyote. Dakika 9 msikilizaji, baada ya saa 4. Anaitwa Martha Mwaipaja, na siku ya leo kama jinsi ambavyo nilikuwa nimekueleza, amekuwa pia akiadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Kwa sasa niruhusu tumtafute ili tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na huduma yake na mahali ambapo alianzia uimbaji wake, na pia kwa wale wote ambao ulikuwa umenitumia jumbe zako, nitajaribu kusoma zote zote, lakini kwa sasa ni ruhusu tu nimtafute Martha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Habari ya kwako?
Nashukuru ni mzima na Yesu habari ya uzima.
Yesu ni mwema, tunashukuru sana, tunaendelea vizuri.
Amen. Sijui Tanzania hali vipi?
Tuko salama, tuko vizuri.
Aha. Naam.
Mungu anatupigania.
Wow.
Ndio.
Amina. Azidi kuwapigania katika vita vyote mlivyo navyo.
Amen.
Wow, karibu sana. Sasa hivi tunavyozungumza Martha, ni kwamba wakazi wa hapa Mombasa na ukanda huu wote wa pwani wanakusikiliza, amekuwa akikusubiri kwa hamu na hamumu. Mwanzo ningependa uweze kumsalimia msikilizaji kabla tuingie katika mazungumzo yetu mafupi jioni ya leo.
Nashukuru sana. Ninaitwa Martha Mwaipaja na ninaongea saa hii kutokea Tanzania.
Aha.
Mimi ni Mtanzania, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Naam. Aha.
Yeah.
Wow. Na wajua kuna yule ambaye hawezi akaamini mpaka asikie ukiimba.
Sijui niimbe nyimbo gani sasa hapo ili wajue. Nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza, nisije jivunika kukosea Mungu. Sinatosha.
Wow, nifunze kunyamaza nisije nikakukosea Mungu. Wow. Na Martha, tunaposikia kuhusiana na huduma yako, wengi swali ambalo huwa wanajiuliza ni ulianzia wapi? Kwa sababu sisi tunakujua tu katika nifunze kunyamaza, sipigani mwenyewe, mhukumu wa haki amenitengeneza. Tunajiuliza kwani Martha alianzia wapi huduma yake ya uimbaji?
Mimi nimeanza kumtumikia Mungu, nimeanza kuimba kwenye praise, nimeimba, lakini nimeanza.
Mhm. Mhm.
Siwezi nikasijui nilianzia wapi, lakini nimeanza. Lakini nyimbo zangu za kwanza kabisa, kuna nyimbo yangu moja ilikuwa inasema, wewe ni baba mwema kwangu, wewe ni baba.
Aha.
Na kuna nyingine ilikuwa inasema, tusikate tamaa, tusikate tamaa, kuna wakati upo tutanyamazishwa.
Mhm. Wow.
Nafikiri huko ndio nimeanzia na mpaka saa hii.
Aha. Niruhusu sasa tupokee maswali mawili matatu kutoka kwa msikilizaji. Najua wapo wengi sana ambao wanatamani kusema naye.
Sawa.
Baraka FM, hello.
Salimia Martha Mwaipaja, nilikuwa nauliza hivi, huyu Betrace Mwaipaja ni dadake?
Aha. Aha.
Sawa.
Wow, asante sana. Martha, Beatrice ni dadako?
Tunafanana majina tu.
Aha. Ah, kwa hivyo ni majina tu. Aha. Wow, asante sana. Na labda kuna mipango yote labda kufanya kazi pamoja, maybe kufanya kolabo moja naye?
Hapana, hapana.
Aha.
Kwa saizi hatujawa na hiyo mipango.
Aha. Ah, asante sana. Baraka FM, hello.
Hello.
Karibu sana.
Ni dada ni Recho kutoka Katunzi.
Rachel kutoka Kadzonzo, zungumza na Martha.